Sana wewe kunipa nafasi hii. Lakini mwenyekiti, nataka nikuambieni kwamba na nyinyi nyote mlioko hapa kwenye ukumbi huu mmezungumza vizuri sana na hoja njema sana, lakini pia mkumbuke kwamba ninyi nyote hapa mnaongozwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mmezungumza zaidi mapato ya halmashauri hapa, na leo mmeanzisha hapa mapato tena ya halmashauri kwenye baraza hili la madiwani siku ya leo. Hakuna hata mtu mmoja anayekataa juu ya suala la mapato ya halmashauri. Maana yake halmashauri itajiendesha kwa mapato yake, lazima ikusanye mapato yake, lakini kwa utaratibu, na wala sio kutesa watu, na wala sio kero kwa watu. Kitu ambacho kinaonekana kimo kwenye kero ya wananchi na chama kikatoa maelekezo, hilo jambo ndio la kutekeleza na si vinginevyo. Na mimi nataka niwaambieni hapa tulioko hapa, ambaye atakayesababisha kura za Mama Samia Suluhu Hassan kupotea kwa jambo lolote lile, hivi ni nani aliyekataza basi zisifike pale zikusanye ushuru? Lakini mabasi yale yalipe ushuru. Umshushe mtu pale pale stendi, unamshusha mtu pale stendi, ametoka nyumbani, na sio hapa Chemba tu, watu wametoka Mrijo, watu wametoka Soya, watu wametoka wapi, wote wanashushwa pale. Bodaboda 2000, ukienda hospitali 4000. Hivi unamsaidia huyu mwananchi? Nimelipa 7,000 kutoka Jangalo, nimeteremka pale bodaboda, nataka niende hospitali 4000, maana yake 11,000. Mtu anatoka kambi ya nyasi anapitilizwa moja kwa moja anaenda kushushwa pale, alafu anatoka hapo anaenda hospitali tena. Ndio maana chama kikatoa maelekezo, tukasema hatutaki kuanzisha kwa sasa kero yoyote ile ya kuwaudhi watu. Tunataka kama ni nini, na tulikubaliana kwamba polisi wakae hapo, na wamezungumza sana ninyi madiwani, polisi wakae, magari yaingie, watu wachukue ushuru, lakini watu washushwe mahala popote. Afisa usalama nani ndugu yangu hapa DSO amesema, umesema vizuri sana, na leo unajua wamekupigia makofi sana, walikuwa hawajajua kama wewe unazungumzaga hivyo. Leo wamekupigia makofi sana hapa. Umetoa mfano wa Mbezi, umetoa mfano wa wapi, lakini ukitoka Mbezi, hata ukiteremka Mbezi pale mbele gari inakushusha pia vile vile. Ukishuka, hata ukitoka pale pale kuna stand unashuka, unapakia pale na bodaboda zingine na bajaji zingine daladala 200 300 unaenda mjini. Ni tofauti sana na hapa. Sasa chama kilitoa halmashauri kuu. Mnakumbuka ninyi madiwani mnaotoka na CCM, halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, lakini na maelekezo mengine kutoka taifa vile vile na mkoa, walishatoa maelekezo kwamba watu wote washushwe pale, na hata alipokuja mwenyekiti wa mkoa tunafungua shina la Ukereketo, kama mlisikia siku ile, watu wote washushwe humu na watoto wetu wachukuliwe wapelekwe kule, lakini pale watu waingie, watu wakusanye ushuru. Hakuna mtu aliyokataa. Unajua watu wameshazua, wanafikiria Chama cha Mapinduzi ndio kiliozuia, ndio kilioua stendi, ndio watu walivyoendelea habari ya namna hiyo. Hakuna mtu ambaye aliyoua stendi. Tumesema mabasi yapite yakusanye ushuru, lakini watu washushwe popote katika maeneo hayo. Na hilo mwenyekiti, nataka nikwambie hilo ndilo agizo la chama. Hilo ndo agizo la chama hilo. Haki ya Mungu. Niwaombe sana, mapato tukusanye, mabasi yapite, Kama isiendi hakuna mtu alio. Tena mimi wewe Haruna ambaye unakaa mkurugenzi, mimi ulinitengenezea na nikalipa 20,000 kiwanja changu pale. Pale nimelipa pale na eneo pale na eneo langu. Kwani nani? Kile kiwanja changu wafikiri nimekipeleka wapi? Kiko pale. Nitaenda kukijenga sasa wakati huo hali inaendelea. Yaani inaendelea kuchangamka na uchaguzi unaendelea kuisha. Mambo yanakwisha, mambo yanakwisha, yanafika mahali. Lakini huwezi kunivurugia kura kwa sasa. Hivi mimi nawaambia madiwani ndio mlioanzisha habari hii sasa hivi leo hapa. Tuende vizuri. Tuende vizuri hili baraza. Tuende vizuri. Mama Samia akatoa pesa nyingi sana. Mama Samia akatoa pesa nyingi sana. Tunataka kura nyingi sana Mama Samia apate hapa wilaya ya Chemba. Sio kupunguza, na sio hapa Chemba tu, ni wilaya hii nzima. Na hakuna mtu mwingine, mimi najua. Yaani hapa lazima tunatafuta kura za Mama Samia. Hatutafuti kura za namna gani? Tunatafuta kura za Mama Samia. Tunatafuta kura za halmashauri ya serikali za mitaa. Tuunde serikali, na ndio maana na ndio raha hii. Kama mimi ningelikuwa watu nani chama vingine tu nikakaa huko sehemu ukafikiri ningepata nafasi hii wapi? Na ndio maana hapa mimi na nani hapa nahangaika na hii kitu hii. Niwaombe sana. Ili jambo watu kama ni kuingia mabasi, kama ninyi mmezungumza hapa na makamu nimemsikia amesisitiza zaidi, basi mabasi yaende huko yapite yakusanye ushuru na watu washushwe mahala popote. Na wala hili swala tena lisije likaanza hapa kulijadili na wakati halmashauri kuu kikao kizito ambacho ndicho kinacho ndio kauli ambayo inazungumzwa hapa katika wilaya. Na mimi siwezi kukubaliana kura za Mama Samia zikaharibiwa na mtu mmoja, watatu au wanne. Siwezi kukubali. Nikuombeni na lile mliozungumza swala la polisi siku za magurio, na mmezungumza vizuri sana mwenyekiti. Sheria lazima, amesema DSO vizuri, sheria lazima ifuatwe. Lakini hivi sheria hii ni kwenye magurio tu. Siku ya watu minadani, watu hivyo hivyo wanananiwa, yani ni vurugu, watu ni kukimbia. Kakaeni vizuri kuu, mlione hili jambo. Naombeni sana, kakaeni vizuri hili jambo. Sisi sasa tuko kazini, tunatafuta kura. Hatutaki kuvuruga kura za Mama Samia. Hatutaki. Tunataka twende na hii serikali mnaifahamu, twende taratibu na tuweze kuelewana wote, kuelewana wote hapa, hii wilaya yetu sote hapa. Kila mmoja ameletwa kwa nafasi yake. Huyu OCD kwa nafasi yake, OCCID kwa nafasi yake, huyu nani mkurugenzi kwa nafasi yake, mkuu wa wilaya kwa nafasi yake, OC nani hawa usalama kwa nafasi yao, mwenyekiti wa halmashauri kwa nafasi yake, na mimi chama kwa nafasi yangu. Kila mmoja tuheshimiane, lakini kazi tuende pamoja, tuendelee pamoja ili tuweze kufika mahali. Tusigawanyike sisi hapa hii wilaya yetu. Lakini DSO ni kushukuru sana, umetoa elimu ya elimu vizuri sana, na umetoa mfano watu wanaenda Oman, watu wanaenda kutumikishwa. Wale watoto wanaoenda Oman, watoto wetu hawasomi hapa, wanaoenda kule, anaficha tu siri anayoikuta kule, akwambia habari ya siri anayekuta kule. Wewe siku moja huwezi kupeleka mtoto kule Oman na kwenda sehemu nyingine. Amezungumza vizuri, lazima tufundishe watoto wetu na sisi. VETA, yule binti ameeleza VETA pale, watoto wetu wengine wapo wakajifunze pale. Kama kweli VETA wako pale, wengine wageni, sisi tuko wa saba. Huwezi kuona ni jambo la hatari sana. Sasa sisi tumejenga VETA hapa Chemba, alafu watoto wetu hawaendi, hawajifunzi chochote, pesa yenyewe kidogo. Shime, sisi waheshimiwa madiwani tukaenda kutoa ufafanuzi huko na kuhamasisha watu waje wajiunge na VETA yetu. Elimu imezungumzwa vizuri sana, elimu sana sana, na hasa hili swala la walimu wa kike na wa kiume. Ni vizuri na wanyie elimu hapa mkaangalia mkafanya utaratibu mzuri zaidi. Baada ya kusema haya, mwenyekiti, nikushukuru. Nikushukuru sana kwa kuniruhusu. Nilikuwa sitaki leo nizungumze hapa.